Katika kongamano hili, ikiwa ni shughuli za utangulizi kabla ya maadhimisho ya siku ya watu duniani ambayo kitaifa yanafanyika katika mkoa wetu wa Manyara katika viwanja vya shule ya msingi Katesh B, wilaya ya Hanang' siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 7 2022. Ndugu viongozi na washiriki, wakati tukielekea kuadhimisha siku ya idadi ya watu duniani, siku ambayo inatoa muda wa kusherehekea maendeleo ya binadamu, Tanzania kwa sasa inakadiriwa kuwa na idadi ya watu wapatao milioni 61.2 kwa makadirio ya mwaka 2022 kwa ukuaji wa asilimia 3.0. Wakati mkoa wa Manyara unakadiriwa kuwa na watu wa idadi milioni 1,875,000 kwa ukuaji wa asilimia 3.2. Ukuaji huu wa idadi ya watu katika mkoa wa Manyara ni mkubwa ikilinganishwa na ule wa kitaifa. Ongezeko hili lina manufaa mbalimbali ikiwemo kuongezeka kwa nguvu kazi kwa maendeleo ya taifa, lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaendana na ongezeko la idadi ya watu. Ndugu viongozi na washiriki, licha ya changamoto hizi, taifa limeendelea kuelimisha watu umuhimu wa idadi ya watu katika nchi na duniani kwa ujumla ili kutoa huduma bora kwa wananchi, hali inayopelekea watu kuishi maisha yenye afya kuliko wakati wote uliopita katika historia. Katika wakati tulionao sasa, dunia inakadiriwa kuwa na jumla ya watu bilioni 8. Kwa kuzingatia ukuaji huu wa idadi ya watu na viwango vya ukuaji, mara nyingi husababisha hatua mbalimbali kuchukuliwa ili kufanya ongezeko la idadi ya watu liendane na utoaji wa huduma bora kwa wananchi kama vile huduma za afya, elimu, maji na kadhalika. Ndugu viongozi na washiriki, leo tumepata fursa hii ya kukutana kwa pamoja viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, viongozi wa kimila na wataalamu mbalimbali ili kujadili masuala yanayoendana na ukuaji wa idadi ya watu. Basi ni vyema tukaitumia siku ya leo kujadili uelewa wa pamoja kuhusu masuala machache yafuatayo. Yapo manne. La kwanza, ukuaji wa idadi ya watu duniani kufikia bilioni 8. Je, ni zipi fursa za maendeleo endelevu? Pili, mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia ni chachu katika kufikia maendeleo endelevu na jumuishi. Tatu, mahusiano ya afya na idadi ya watu tunayoitaka iweje? Na nne, umuhimu wa zoezi la sensa ya watu na makazi na maandalizi yake. Ndugu viongozi na washiriki, tutumie kongamano hili kujadili mada zote kwa kina kwa maendeleo ya taifa letu. Baada ya kongamano hili, niwaombe sote tushiriki tena kwa pamoja katika maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani ambayo siku ya kilele chake ya kimataifa ni kesho, siku ya Jumatano tarehe 20 Julai 2022 katika wilaya ya Hanang'. Karibuni sana. Mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho haya anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kasimu Majaliwa Majaliwa, mbunge. Karibuni sana.
Kwa hiyo kwa nyakati zote tokea huo mwaka 1989 UNFPA imekuwa inafanya kazi na serikali katika kuandaa shughuli hii. Kauli mbiu ya mwaka 2022 inazungumzia kwamba dunia ya watu bilioni 8, kuwa na baadaye nzuri, fursa na haki kwa wote.
Lakini kwa Tanzania tumeweza kutafsiri ujumbe huu ili kuendana na zoezi kubwa la kitaifa ambalo ni sensa yetu. Ndugu mgeni rasmi, dunia ya watu bilioni 8 inatoa fursa mbalimbali, lakini lazima tufikirie baadhi ya maeneo ambayo huenda tumefanya vizuri. Kwa upande wa Tanzania, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, wastani wa kuishi ilikuwa ni miaka 61. Lakini kufikia leo hii, kwa mujibu wa takwimu za NBS, wastani wa kuishi ni miaka 66. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wastani wa kuishi unapoongezeka, maana yake kuna maboresho katika sekta mbalimbali kama afya, elimu na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunapaswa kujivunia wakati dunia inaingia kuwa na watu bilioni 8. Tufahamu kwamba wastani wa kuishi wa Tanzania umeongezeka kutoka miaka 61 mwaka 2012 wakati tumefanya sensa hadi kufikia miaka 66. Lakini hizi takwimu ni kwa ujumla. Ukizichanganua utakuta wanawake wanaishi miaka mingi zaidi kuliko wanaume. Lakini mgeni rasmi, licha ya mafanikio haya, zipo changamoto ambazo inabidi tuzifanyie kazi. Swala la vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Kwa upande wa Tanzania imeonekana kwamba katika kila kina mama 100,000 wanaojifungua 556 wanafariki. Kwa maana katika kila vizazi hai 100,000 556 wanafariki. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo inabidi tuyafanyie kazi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea tulipofika juzi, tulivyokuwa Dongobesh mpaka jana tulikuwa halmashauri ya wilaya ya Babati, changamoto zimezungumzwa nyingi katika mkoa wetu wa Manyara, lakini kubwa zaidi ni masuala ya ukeketaji, mimba za utotoni, ubakaji na mambo mengine. Tunashukuru sana, jana tuliweza kuwa na mheshimiwa mbunge wa vijana, kwa kweli mambo yalikwenda vizuri sana pale Babati. Sasa mambo gani ambayo yanasisitizwa sasa wakati tunaelekea kwenye siku ya idadi ya watu duniani? Kwanza, tuendelee kuwekeza, tutaendelea kuhesabu watu, lakini tusiishie hapo. Tuendelee kuzichanganua zile takwimu ili tuweze kujua mahitaji ya haya makundi mbalimbali. Tuendelee kuwekeza kwenye takwimu. Kuna takwimu hizi za kila siku, kwa sababu sensa inafanyika kila baada ya miaka 10, lakini maisha yanaendelea. Sasa kwa sababu maisha yanaendelea, tunashauriwa kwamba tuendelee kuwekeza katika hizi takwimu nyingine za kila siku, lakini pia tutazame makundi maalum. Ujumbe wa mwaka huu unasisitiza makundi hayo ni wanawake, vijana, wazee, watu wenye ulemavu na watu wanaohamahama. Kuna watu ambao wanahamahama, si kwamba wanapenda, wanahama kutokana na changamoto za maisha. Lakini pia kingine ambacho tunasisitizwa ni upatikanaji wa taarifa sahihi za afya kwa watu wa makundi yote ili kuweza kupambana na hizi changamoto ambazo tunazizungumzia.
Mdoka Omari ni mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kimsingi tupo kwenye kongamano la siku ya idadi ya watu duniani ambalo huwa hufanyika tarehe 11 Julai ya kila mwaka. Kongamano hili kwa sisi nchi kama Tanzania, kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye zoezi zima la sensa ya watu na makazi, imekuwa ni muda mwafaka kwa upande wetu kama ofisi kuweza kujitangaza na kuhamasisha umma kuweza kushiriki kwenye hili zoezi la sensa ya watu na makazi. Ukizingatia tuna maswali mengi kwenye dodoso letu ambayo wananchi wengi wangependa kujua ni vitu gani ambavyo wawe tayari kujiandaa ili waweze kutoa ushirikiano kwa wale makarani ambao tutawategemea kupita kwenye zile kaya na kuweza kukusanya taarifa ambazo tutakwenda kuzikusanya kwenye sensa. Ni pamoja na taarifa za kidemografia ambazo zinahusu umri, hali ya ndoa, makazi yao, mahali anapoishi, mahali anaposhinda, alipozaliwa na vitu kama hivyo. Lakini pia tutakwenda kuuliza kuhusiana na vitambulisho vya kitaifa vikiwemo vitambulisho vya NIDA, kama kuna mwanakaya ana kitambulisho cha NIDA, pia na namba ya kitambulisho tutahitaji kuipata kwa mwanakaya huyo. Kwa hiyo ni vyema wanakaya Wote watakaolala au mkuu wa kaya ahakikishe kwamba ana hizo taarifa za wanakaya wake watakaolala usiku wa kuamkia siku ya sensa, siku ya tarehe 23, ili iwe rahisi kwa wale makarani kuweza kupata taarifa zilizo na usahihi. Pamoja na hilo, niombe wito kwa wakuu wa kaya ambao wanaishi na watu wenye ulemavu, ni vyema taarifa zao zikatolewa, kwa maana kwamba ni moja kati ya kundi ambalo tunahitaji kupata idadi yao kamili, lakini na taarifa zao pia ni muhimu, kwa sababu serikali inapoamua kupanga mipango mbalimbali ya kimaendeleo huwa pia inapanga mipango kwa kundi hili muhimu kwa jamii kwa ajili ya kuipangia mipango yao. Kwa hiyo ni vyema tuwaombe wananchi wote ambao watakuwa wamelala kwenye kaya zao usiku wa kuamkia siku ya tarehe 23, kama kuna mwanakaya ambaye ni ana aina yoyote ya ulemavu, basi ni vyema taarifa zake zikatolewa kwa usahihi kulingana na ulemavu alionao.